Katika mkataba huu uhusiano wetu utakuwa na manufaa yafuatayo. Moja, tutawasaidia Tanzania Scout Association kutengeneza database ya wanachama wao popote pale walipo nchini Tanzania. Cha pili, kwa kuwapa hiyo database tutakuwa tunawapa kadi za kisasa zenye utambulisho wa wanachama wao, ambayo kwa kweli itawasaidia sana popote pale walipo kama fomu mojawapo ya identification na vile vile fomu mojawapo ya kuwafanya waamini kwamba ni jamii ya Scouts ambayo ina uhusiano mzuri na benki yetu ya TPB. Lakini kitu kingine ambacho ni msingi sana, tuta instill savings culture kwa vijana hawa. Kwa sasa hivi katika nchi yetu ya Tanzania, ile tabia ya kuweka akiba iko chini sana. Kulingana na takwimu za Benki ya Dunia, chini ya 10% ya mapato ya Watanzania ndio yanawekwa katika savings. Na ukiweka fact ya kwamba bado Watanzania wachache sana ndio wanaotumia huduma za kibenki, maana yake ni kwamba savings culture ni changamoto kubwa sana ukilinganisha nchi za Asia huko, nchi kama India, nchi kama Japani, nchi kama Indonesia, Singapore pamoja na nchi zingine za Ulaya. Kwa hiyo kujenga tabia ya kuweka akiba kwa vijana wetu kwa kweli ni jambo muhimu sana, na niwashukuru sana Tanzania Scouts Association kwa kuja na wazo hili. Tunaamini kwamba watoto hao wakianza kujengewa tabia hiyo, hata kama kwa kuanzia wazazi wao watakuwa wanaweka savings kwa niaba yao, itakuwa ni jambo muhimu sana ambalo tumewasaidia vijana wetu. Lakini lingine ambalo ni la msingi sana, tutawasaidia Tanzania Scouts Association kukusanya mapato yao, yani zile annual fees ambazo mnazichukua kutoka kwa members wenu walioko nchini kote Tanzania. Nafikiri kwa sasa ni changamoto kweli kweli kuwapata wako wapi na wanaweza contribute vipi. Lakini katika hii agreement ambayo tunaingia leo ni kwamba tutakuwa tu tunakata kidogo kidogo kwa mwezi, na sehemu ya makusanyo hayo yatakwenda kwa Scouts Association ambayo tunadhani itawasaidia sana katika kujenga uwezo wa Tanzania Scouts Association. Kwa benki yetu kwa sasa tuna matawi makubwa makubwa 30 pamoja na matawi madogo madogo 38. Kwa hiyo jumla ya outlets tulizonazo ni 68. Lakini tumejipanga kama taasisi kuwezesha ufunguaji wa akaunti hii online popote pale mtakapokuwa. Kwa hiyo kwa sababu ya mabadiliko yaliyopo sasa hivi ya kuwa online na kutumia technology, tutakuwa na uwezo wa kuweza kuwafikia na kuwafungulia akaunti popote pale walipo.
Na naamini haya ulioeleza mkurugenzi mkuu ndiyo makusudio kabisa. Lakini upande wetu labda tuseme kwa nini tuliamua tuje TPB. Tuliamua kuja TPB kwa sababu tumeiona kwamba benki hii ni benki ya wananchi, ni chombo cha umma, na tukasema sisi kama taasisi ambayo pia tuko chini ya Wizara ya Elimu na wateja wetu ni wanafunzi ambao ni wazazi wa watoto ambao wazazi wao wengi ni Watanzania ambao wengi wanafanya kazi katika taasisi mbalimbali za kiserikali au za umma au hata za binafsi. Kwa tukasema chombo hiki lazima, benki hii lazima tuisupport. Na katika makusanyo tunategemea pia na nyinyi mtafanya biashara nzuri tu ya katika mzunguko wa hela zile ambazo sisi tutaweka, kwa sababu ndani ya chama cha Scout sasa hivi tunakisia tuko 800,000. Sasa 800,000 tukianza na tumeweka mkakati kwamba ifikapo mwaka 2020 tunategemea kuwa scout milioni 3 katika nchi hii ya Tanzania. Na tunaishukuru sana serikali kwa kutupa nguvu chama cha Scout, kwa sababu Wizara ya Elimu imetoa waraka namba 4 wa mwaka 1995 ambao umekwenda katika kila shule ya msingi, sekondari hadi vyuo vikuu, kwamba kila taasisi hizo, yani shule ya msingi, sekondari na hadi vyuo vikuu, aidha iwe ya serikali au binafsi, lazima kuwe na klabu ya Scout. Sasa ndani yake lazima tutapata wanachama wengi tunategemea, lakini pia tunategemea makundi ya nje tunaita open troops, ambayo pia tutaweza kuya control kupitia group scout leaders, wale viongozi wa makundi. Kwa hiyo tunategemea kuwa na scout wengi katika nchi hii. Lakini labda nieleze Faraja TPB kwamba Mheshimiwa Mkurugenzi, kwamba Katika dunia sisi inawezekana ndio tukawa watu wa kwanza kulifanya hili jambo. Katika chama cha Scout duniani, sisi ndio tutakuwa nchi ya kwanza kuweza kukusanya data za wanachama kwa mfumo huu wa kidigitali ambao ndani yake una uwezo wa kukusanya ada za kila mwanachama, lakini ndani yake pia kuiwezesha benki kuweza kufanya biashara na wateja mbalimbali ndani ya nchi hii. Kwa hiyo tunategemea taarifa yetu kufika kukufikishieni hadi makao makuu ya Scout yaliyokuwepo nchini Malaysia ili na wenyewe waweze kufahamu. Na tunategemea mwaka 2021 katika nchi ya Misri, mji wa Sharm el Sheikh, tutakuwa na mkutano mkuu wa Scout Dunia. Hili tutalifikisha, na kwa kuwa taarifa litakuwa lishafika, nafikiri TPB mtapata hati maalum ya shukurani ambayo kwa jambo hili haijawahi kutokea katika dunia.